Moja ya mafanikio yetu ni kwamba yeye alikuwa kiongozi thabiti ambaye hakujali populism, hakujali kusifiwa, lakini maana unaweza kusifiwa ili uharibu. Kwa hili naweza nikalisema ni katika maisha yangu nilipoanza kuishi naye yeye. Baadaye tukawa wote kwenye baraza la mawaziri. Ni mmoja wa mawaziri niliowaadmire sana kwa uwezo wao wa kujenga hoja, kwa kuwa na mawazo mazuri, mawazo yanayojenga kwa manufaa ya taifa. Hata nilisema juzi juzi na shirika moja la habari kwamba wakati tumeanza mchakato wa 95, kabla na mimi sijasukuma kuingia huko, kwa kweli nilizungumza naye nikamwambia, bwana, wewe ndio unayefaa kuwa rais na mimi nitakuunga mkono. Lakini baadaye nikasukuma na mie, nitaeleza baadaye siku nyingine, sio leo. Basi tukagombea wote, nikashinda raundi ya kwanza, lakini hazikutosha. Tukarudia, akanishinda. Lakini aliposhinda akaniteua mimi kuwa waziri wa mambo ya nje, wizara kubwa. Sio kama wizara nyingine ni ndogo, lakini kwa maana tu inakupa kwa Kiingereza visibility kubwa, yani inakupa ufahamu mkubwa, kukubalika sana. Nimekuwa waziri wake kwa miaka 10. Nasema katika hali ya kawaida ile ya siasa zetu hizi, wakati mwingine mtu mlioshindana sana kwa karibu vile, pengine dawa yake ni kutokuonekana kabisa karibu na wewe. Lakini alikuwa na moyo thabiti huo, akanipa heshima hiyo. Kaingia 2005 akanisaidia. Nilipita changamoto nyingi, amenilinda sana. Baada ya mimi kuwa rais, amekuwa amenisaidia sana. Na kunisaidia kwake ni kwamba kama kuna jambo hasubiri umuite. Kama kuna jambo atakupigia simu, rais, naomba kuja kukuona. Ambia njoo, akamba kuna jambo linakwenda hivi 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 hivi, unaonaje mkalifanya hivi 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 hivi. Kwa kipindi kile nimekuwa rais, kwa kweli kuna nyakati nimepita nyakati ngumu nzito, na katika nyakati zile Mzee Mkapa alikuwa ni mmoja wa nguzo zangu za kuegemea katika kipindi kile kigumu. Kwa hiyo ni mtu alikuwa na msaada mkubwa, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa na mapenzi makubwa na wananchi wa Tanzania. Alikuwa anachukia sana mazingira tuliyokuwa nayo ya nchi kuwa maskini, watu kuwa masikini. Kwa swala la uchumi alilipa kipaumbele cha juu sana sana. Yeye ndio aliyetengeneza dira ya 2025 kwamba ifikapo 2025 Tanzania iwe ni nchi ya uchumi wa kati na pato la wastani la kila Mtanzania liwe dola 3,000. Ndio tamaa yake. Ameianza kazi hiyo yeye mwenyewe, nilipoingia na mimi nimeendelea nayo, na sasa rais wa sasa ndugu John Pombe Magufuli naye ameendelea nayo. Tumeshafika kwenye uchumi wa kati, lakini hatujafika kwenye lengo lile ambalo Mzee Mkapa alikusudia la dola 3,000 pato la wastani la Mtanzania ifikapo mwaka 2025. Mimi naamini tukimpa nafasi tena ndugu Magufuli, na naamini atapata.